Safi. Sasa stori nyingine ni kumuhusu Mbosso, lakini pia tutagusia Wasafi. Wasafi ni miongoni mwa record label ambazo zimekuwa zikifanya vizuri tangu hapo, lakini imeendelea kutoa vichwa. Hata Harmonize tuliotoka kumzungumzia ni miongoni mwa zao lao, kwa maana tangu hii record label ianzishwe, msanii wa mwanzo kabisa alikuwa ni Harmonize na alifanya vizuri Lakini pia wakati sahihi ulipofika wa yeye kuanzisha maisha yake mapya, alianzisha na kutoka Wasafi.
sana.
Wasafi ametoka Harmonize ambaye ilihitajika alipe kiasi cha pesa na alifanikiwa kulipa, ambapo alinunua hati miliki zake. Na ni miongoni mwa sheria pia ya msanii akitaka kujitoa kwenye record label, sio Tanzania, duniani kote.
Duniani.
Tunasikia huko akina Justin Bieber wanauza hati miliki zao, si ndio? Rayvanny pia alitoka na pia alifanikiwa kulipa kiasi fulani cha pesa, si ndio? Lakini msanii mwingine ambaye alitoka, Richard Mavoko, naye alifanikiwa kwa wakati wake, lakini yeye hatukujua kama alifanikiwa kulipa pesa.
Hakulipa, Diamond alisamehe.
Alisamehe, sahihi. Lakini pia kuna stories zilikuja kwamba mpaka leo akaunti yake ya YouTube hakufanikiwa kupewa.
Yes, kwa sababu hakulipa.
Yeah. Lakini Mbosso na Lavalava ndio wasanii wa mwishoni kutoka Wasafi. Na hawa wote wametoka katika engo tofauti. Tutamgusia Mbosso. Mbosso ametoka Wasafi bila kulipa kiasi chochote cha pesa, si ndio? Na kupewa hatimiliki ya ngoma zake zote,
Zote.
Na kupewa hatimiliki ya kutumia platform zake zote za kupakua na kudownload muziki, si ndio?
Zote.
Lakini alikaa kwa ukimya wa muda, maneno yakawa mengi kwamba bwana Mbosso huenda ndo hivyo tena, alijojo, si unaelewa tena Dar es Salaam
Tanzania yetu.
Lakini Mbosso alirudi kwa nguvu ya ajabu.
Kabisa.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, mimi na wewe mzee wa Fact, miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa
wanasumbua.
Wanasumbua, huwezi kusikiliza nyimbo tatu mbili bila kusikiliza wimbo wake kutoka kwenye room number 3 Ni Mbosso.
Kabisa.
Inasemekana Mbosso sasa, nakuja kwenye swali, anataka kufungua record label ambayo itaitwa Khan Music. Na msanii ambaye huenda tukamuona kwenye record label hiyo ni Queen Darleen. Unadhani ni wakati sahihi wa Mbosso kwa sasa hivi kufungua record label, na yeye akiwa ametoka kwenye record label hata miezi 6 hana, Si ndio?
Of course.
Ametoa room number 3, of course inafanya vizuri. Je, ni kigezo cha yeye sasa kuanza kuanzisha empire ambao na yeye atasimama kama CEO? Maana wote waliotoka kwenye hii lebo ya Wasafi walianzisha empire, na wengine wakisema, mashabiki wao wakisema labda empire zao zimefeli kwa sababu wasanii wao hawajafika pale ambapo Diamond wakati anawatoa wao wamefika. Na unadhani Mbosso ni miongoni na yeye atakayeingia kwenye hii listi?
Mimi sidhani kama Mbosso ana haja ya kuanzisha record label. Mbosso bado ana kazi kubwa sana ya yeye mwenyewe kujitengeneza.
Ndio.
Kujitengeneza kiuchumi, kujitengeneza. Kuna mtu atasema ajitengeneze nini wakati brand yake kubwa, brand ni kubwa.
Mbosso ashakuwa.
Mbosso ashakuwa, no, anahitaji kukua zaidi ya pale ambapo alipo. Sasa kama Diamond bado anahitaji kukua, inakuwaje Mbosso useme ameshakuwa? Ameshakuwa kwa kiasi chake, lakini pale sio mwisho, anahitaji kukua zaidi. Kwa hiyo nadhani Mbosso anahitaji kuweka nguvu zaidi kwenye muziki wake, asijiingize kwenye depression ya kuanza kusimamia wanamuziki, kuanza vurugu na nini. Hizi ni stress kubwa sana. Akichukulia mfano wa Rayvanny na record label yake ya Next Level Music, akichukulia mifano ya kaka zake wote hawa kina Alikiba Kings Music, akichukulia mifano ya kaka yake Harmonize na record label yake ya Konde Music Worldwide, na hawa ni kaka zake na huenda wakawa wanamzidi kipato mbali Kama hawa wameshindwa kumaintain label, lakini tusisahau hata Bad Nation, Toto Badi Mario alianzisha record label yake
kabisa, kabisa. Bad Nation.
Mwanamuziki wake yule anaitwa nani?
Stanson.
Stanson yuko wapi? Hayupo
bado, lakini ngoma inafanya vizuri.
Yes, lakini yuko wapi? Almost mwaka sasa unaenda kama sio miezi 6 7. Si unanielewa? You get the point? Kwa hiyo ukichungulia mwenendo wa hawa wote unagundua shida ni capital, lakini shida ni yale Kipawa kile cha unajua sio kila mtu amebarikiwa kipawa cha kusimamia mwanamuziki. Ndio maana mimi na wewe tukiwa darasani, mimi na wewe tunaweza tusichaguane, wewe kuwa monitor, alafu sisi mimi na wewe tukamchagua mtu fulani kuwa monitor. Kwa nini? Kwa sababu tumegundua yule anaweza katuongoza. Tumegundua yule ana kipawa cha kuwa kiongozi. Kila mtu amebarikiwa kipawa cha kiongozi, cha kuongoza mahali. Na ndio maana sio kila mtu anapaswa kuwa rais, wala sio kila mtu anapaswa kuwa mbunge wala diwani. Wanaangalia wananchi wanaokuchagua kwamba huyu na chama chako kinaangalia wajumbe, huyu anaweza kuongoza,
Wazee wa kazi hao.
Huyu anaweza kuongoza. So kwangu mimi kwa Mbosso nadhani anatakiwa kuachana na mambo ya record label, aachane na mambo ya kufikiria kusign wasanii, a concentrate kwenye muziki wake, apush muziki wake, apambanie muziki wake ufike mbali zaidi. Labda huko mbele akishakuwa ametunisha misuli ya kifedha ndo anaweza sasa kuanza kuanzisha record label, kwa sababu hata Diamond, hao wote walioanzisha record label walikurupuka.
Ndio. Kwa nini?
Yes. Diamond hakukurupuka kuanzisha record label. Alienda akaenda akaenda akawa mkubwa, uchumi ukawa ni mkubwa, ndo akaanzisha. Na kila uchumi ulipokuwa mkubwa ndipo alikuwa anaongeza mwanamuziki. Na kukuthibitishia hilo, ilikuwa inachukua takriban miaka 3 mpaka 4 kumsaini msanii mwingine. Kutoka kwa Harmonize kuja kwa Rayvanny almost miaka 3.
Kwa miaka 3.
Akaja Lava Lava almost miaka 3. Na mtu anayekuwa benchi miezi miaka 3, kumradhi.
Kaja Zuchu.
Akakaa pale miaka 4 ndo akajua kutolewa.
Tena Zuchu ndo nadhani amekaa muda mrefu.
Ndo akajua kuja kutolewa. Hanstone kaenda pale kakalishwa miaka 2 tu, si mwaka mmoja. Uvumilivu umemshinda akatoka na anatukana saizi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuanzisha record label sio kitu kidogo. Diamond alikuwa anataka kwa nini anawaweka wanamuziki pale kukaa miaka 4? Alikuwa anataka kuwatengeneza kisaikolojia.
Kwamba mna uvumilivu.
Kwamba kwanza uvumilivu, lakini pia kuwaonyesha namna muziki unavyoendeshwa kibiashara. Ili utakapoanza kuimba na kufanikiwa na kufanya show na kupata endorsement, usiwe na kiwewe, usiwe na kiraruraru. Kwa hiyo kwangu mimi Mbosso kama anapenda muziki wake ufike mbali, kwa sasa nadhani akili yake, fikra zake, nguvu zake zote aelekeze katika muziki wake. Aachane na mambo ya record label.
Lakini pia unadhani ni wakati sahihi saizi wa kusema Mbosso ni mkubwa kuliko Marioo?
Mbosso na Marioo kwangu mimi
Ndio.
sioni tofauti kubwa sana. Sioni tofauti kubwa sana kwa sababu wote wanafanya vizuri. Marioo anafanya vizuri, Mbosso anafanya vizuri. Nadhani tutamsema Marioo ni mkubwa kwa sababu yeye ameweza kujitegemea kwa muda mrefu. Mbosso ndo kwanza anaanza. Lakini in terms of kukubalika, naona wako the same, hakuna anayemzidi mwenzie.
Kuna comment zimekuwa nyingi saizi kumuhusu Mbosso kwa sababu Mbosso amekuwa akifanya media tour kupromote Room Number 3 ambayo ni album yake, na of course zimefanya vizuri, lakini kila atakapoenda Mbosso kuna swali anaulizwa kwamba kwa nini Mbosso amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao nidhamu ni ya hali ya juu. Kila kukicha Diamond hatoacha kumsifia Mbosso, na alidiriki kucomment kwenye peji yake kwa sababu alifanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha redio, akasema kwamba yani Mbosso anamheshimu sana Diamond na hata siku moja hatakuja kuongea unafiki kwamba wakati anatoka Wasafi mpaka madeni alikuwa nayo, alikuwa anadaiwa na Wasafi, lakini Wasafi wakaona sio issue, ni kijana wetu, ni mdogo wetu.
Of course.
Mbosso anasifika sana kwa hivi vitu, nidhamu ya hali ya juu, uvumilivu, lakini pia sio miongoni mwa wasanii ambao wanatoa neno hapa kwa mzee wa Fact, ataleta kwangu public figure, atapeleka kwa director Eddie.
Yeah.
Hii unaonaje? Ni malezi ambayo Mbosso kakutana nayo toka utotoni ama ni mtu ambaye ana hiyo kariba, haitajalisha alikuwa vipi, lakini aliamua kubadilika ili kufikia malengo?
Kuna watu wamezaliwa hivyo tu kuwa na kaliba hiyo, lakini kuna watu hawakuzaliwa hivyo, wamejifunza kutokana na yale walioyapitia, kutokana na maisha ambayo wanaishi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kutokana na mifano ya watu mbalimbali. Kwa hivyo mimi nadhani Mbosso atakuwa ana vichembechembe vya kaliba hiyo, alafu amejifunza zaidi na ameona heshima, busara, utulivu, kutokuwa na papara ni vitu ambavyo ni silaha kubwa sana katika maisha. Na mimi nataka nikwambie, hata katika biashara, kazini, kokote ulikoajiliwa, shambani kwako unakolima, unakouza mazao, kwenye shughuli zako za mahangaiko yako ya kila siku, unahitaji nidhamu ya hali ya juu ili uweze kufanikiwa na kufika kwenye malengo. Leo hii tunamzungumzia Mbosso kwa ukubwa, lakini vipi kuhusu Aslay? Vipi kuhusu Enoch Bella? Vipi kuhusu Beka Flavour?
Beka Flavour
Wote hawa walikuwa nao pamoja ya Moto Bendi.
ya moto bendi, Ya moto kweli kweli.
Mtu wa mwisho kuonekana kwamba ni wa mwisho alikuwa ni Mbosso, lakini leo mtu wa kwanza amekuwa ni Mbosso.
Maisha gwaride limegeuka sasa.
Yes.
Wa mwisho kwa wa kwanza
na wa kwanza kwa wa mwisho. Kwa hiyo unajifunza nini?
Ndiyo.
Unajifunza hekima, busara, upendo, kuishi kwa amani, utulivu, kutumia busara, ndio vitu ambavyo vimemfikisha Mbosso hapa.
Na anahitaji pongezi kwa hilo Cha mwisho, mzee wa fact, kabla hatujamaliza, nina swali la kizushi, lakini pia naamini utanijibu kwa sababu mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nasoma sana comment za hawa mashabiki wa hawa wasanii wetu A-list.
kubwa mno. Yes.
Comment zimekuwa nyingi sana kwa Marioo kwamba Marioo ameridhika, Marioo sasa hivi haonekani akitaka tena kupiga hatua kufika international. Marioo anaenjoy zaidi akipita barabarani, nyimbo zake zikapigwa na mabodaboda, madereva bajaji, akapiga show, viwanja vya posta, watu wanaimba. Haonekani zile movement za kutaka kufika kule. Imefikia stage hivi, kati ya Marioo na Abigail Chams, nani kaanza muziki?
Marioo.
Marioo. Imefikia stage wanasema Abigail kaanza muziki saizi ana mwaka wa 4 kama sio wa 5. Lakini tayari nominee kwenye BET Awards.
BET Awards
Unadhani Omari Marioo, wewe sasa cha mwisho hichi, kipi unadhani cha kumshauri kufika pale? Kwa sababu kwa sasa inasemekana pia ameridhika, yani haoneshi zile jitihada ambazo watu walizitamani wazione.
Jambo la kwanza ni yeye mwenyewe kuondoa hali ya kuridhika. Hilo ni ambalo naliona kutoka kwake. Anaona ameshafika pale alipo, kumbe bado safari ni ndefu. Lakini jambo la pili ni anapaswa kubadilisha management. Kwa sababu nikwambia kubadilisha management, ukimwangalia Marioo mpaka hapa alipofika bado management yake ni ile ile. Kwa nini nasema abadilishe? Kwa sababu management huwa inakuwa na uwezo wa kukufikisha sehemu, alafu inagota kwamba haiwezi kuvuka zaidi ya pale kutokana na connection.
Kabisa.
Kwa nini Diamond alikuwa na kina Papa Misifa, sio alikuwa na kina nani, kina Raki, kina nani, akabadilisha badilisha, baadaye akaja kuwa na Saidi Fella, akaja akamuongeza Babu Tale, akaja akamuongeza Sallam SK. Sasa hivi kama hujui na kupata taarifa nyingine, alikuwa anafanya kazi hata na AY.
ndio Okay.
Alikuwa meneja wake. Lakini kwa habari nyingine nikujuze na niwajuze mashabiki
kabisa. Bwana, hii exclusive hapa sasa hivi ndio maana mimi nawaambiaga huyu jamaa ni tunu. Leo sasa ndo mtaamini. Tunaomba hiyo exclusive.
Ommy Dimpoz ni manager wa Diamond. Anafanya kazi indirect, sio direct. Kwa maana kwamba hajatangazwa official kwamba ni manager wa Diamond, lakini ni manager wa Diamond.
Huyu Omari Nyembo.
Yes, na ndio maana anazunguka naye kila kona.
Huyu aloimba Nainai.
Yes, niulize kwa nini nitakujibu.
Kwa sababu gani mzee wa Fact?
Kwa sababu Dimpoz akiwa anafanya kazi na GSM amezunguka sana nchi tofauti tofauti.
Na connection ni nyingi.
Na connection zake ni nyingi. Kwa zile connection alizonazo Dimpoz anazitumia kufikisha muziki wa Diamond. Na hayo ndio makubaliano. Hata hii show
kukatisha kidogo, miongoni mwa wasanii ambao hawalikuwa watoi muziki mwingi, lakini maisha yake anayoishi
Dimpoz
ni gharama.
So hata hii show unaona ya Diamond London ameitafuta Dimpoz. I'm telling you.
Kweli?
Yes, harakati za Dimpoz. Mpaka Diamond anatoka anarudi tena pale London kufanya ile show na DAG.
Manchester huko. Yeah, DAG, yeah.
Ommy Dimpoz.
DJG.
Ommy Dimpoz.
Ah, mzee wa
Ni kitu ambacho mtu yote hawezi kuamini, lakini huo ndio ukweli. Ndio uhalisia.
Ommy Dimpoz sasa hivi ni meneja.
Ndio uhalisia. Sasa imagine ana Sallam SK, ana Babu Tale, ana Said Fella, lakini kaongeza Ommy Dimpoz.
Oh. Mameneja wanne.
Yes. Kaongeza Yes, kwa nini?
msanii huyu.
Kwa sababu yeye akishaona fursa anaitumia fursa, lakini anazidi, anahitaji kukua zaidi. Kama unahitaji kukua zaidi, lazima uongeze timu ambayo inaweza kufika sehemu ambayo timu yako nyingine haiwezi kufika.
Na ndio vizuri.
Iko hivyo. So kwa Marioo, nadhani anatakiwa kuongeza management yake nyingine ambayo inaweza kuvusha muziki wake, sababu hatuoni Marioo akifanya show hata ya Afrika Mashariki.
yes,
Kenya hapo hatuoni akifanya show.
Hata Kongo basi.
Hata Kongo hatuoni akifanya show. Kwa hiyo muziki wake bado uko humu ndani.
Burundi.
Kwa hiyo Marioo si mwanamuziki ambaye unaweza kumcategorize ni kwamba ni msanii mkubwa Afrika Mashariki. Bado hajafikia level ya kuwa mkubwa Afrika Mashariki. Marioo bado ni mwanamuziki wa ndani Tanzania, na hilo linatuthibitishia kutokana na ufinyu wa show zake katika ukanda wa Afrika Mashariki ukitoa Tanzania.
Hivyo ndivyo anavyohitimisha mzee wa Fact, na ni kawaida yake. Yeye mara zote atakapokuja kwenye hizi maiki, atakapokuja hapa kuchukuliwa hiyo video unayoiona sasa hivi, yeye anakujaga kufanya hivi. Yaani yeye ananyoosha mara zote, na mara zote atakuwa hapa mgeni kwenye screenshot kwa ajili ya kukupa details zote. Na yeye ameshasema hana timu, ila yeye ataongea ukweli, haitajalisha nyinyi mashabiki wa hao wasanii mnamchukia, mnafanyaje. Mimi naitwa Public Figure kama nilivyokuambia awali, mzee wa Fact huyu hapa, Mr. Pimbi mwenyewe kabisa, mmoja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Au nimekosea?
Exactly.
Nyuma ya kamera alikuwa Director Eddie. Tunamaliza hivyo. Cha msingi kama nilivyokuambia, ukiturn on notification ukawa wa kwanza kupata zile notification, wewe utakuwa mtu bora sana, kwa sababu hizi details zote, haya madini kutoka kwa huyu jamaa ambaye ni tunu ya taifa, utakuwa wa kwanza kuziona. Sasa utamwambia mwenzako na mwenzako atamwambia mwenzie. Next time muwe wote hapo mkiwa mna shake show. Bye bye.